Yaani kwenye hii nyimbo, yani kisema ukweli hii nyimbo nisinge kuandikia hamna kitu ungeimba. Mwambwamwe.
Baba Levo, unachotaka kufanya wewe ni kujipandisha. Sawa?
Yaani nakwambiaje?
Nisikilize.
Yaani shida yako huwa unajikuta una umakini kwenye kuongea lakini ni hauna akili. Watanzania wangejua Oscar ni mtu ambaye ni wa hovyo.
Hilo umesema wewe, sio Tanzania. Sawa? Issue kubwa hapa Baba Levo, angalia nilivyopita na vocal. Sawa?
Umepita la voko wapi? Hizo zote nimekuandikia. Kila mtu anaangalia anasema hapa umeflow kama Baba Levo. Hapa kaandika Baba, kila mtu nilikwambia pita njia zako, mimi nakupa mistari hii hapa nikakulundikia. Nikwambia pita njia zako, wewe umepita njia zako.
Mimi hapa nisikilize Baba Levo.
Na Joh Makini alikuwa wapi jamani?
Mimi hapa unachopigia makelele sikioni kwa sababu
Ah, sasa hapo unasikiliza nini Hanangwa? Michepuko kwanza inapiga hapo.
sio michepuko, sawa? Watu wananipigia simu kunipa pongezi. Sijui umeelewa Baba Levo. Ngoma hii sawa imegusa hisia za watu. Sawa?
Imegusa wapi unagusisha kwa nguvu?
Angalia viongozi wa dini niliowataja.
Ah,
Sijui umeelewa.
yaani na Masanja ni kwa sababu kidogo na ni comedy. Mimi kanisa langu huwezi kufanya ule ujinga mimi. Kanisa mfano kanisa la kwangu ufanye huo ujinga.
Mimi mpaka sasa hivi Baba Levo sijui nini tunachobishania. Sawa.
Naingia TikTok.
Kwa mfano ngoja.
Nini?
Hii nyimbo Bigi ameniambia nimtumie.
Wewe tena umemsumbua tena, nitaka nikwambie hicho hicho.
Sawa.
Tena nitaka nikwambie hicho.
Yaani
Amesema Diamond koma inbox kumtumia link yake. Umetuma linki kwenye kila mtu, umemtumia linki. Kwenye group umetuma linki. Na hii nyimbo naomba wakichukua
kama Adela angekuwepo
Adela lesi mwehu kama wewe.
akasikia maneno haya, sawa, angekuona Baba Levo ni chizi.
Adela ni mwehu mwenzako.
Kwa sababu Bigi, sawa, ni alivyosikiza hicho kipande, sawa, akaniambia Oscar nitumie.
Naingia mimi nakwambiaje, mimi na
Sawa. Nikamwambia Bigi hii bado haijakamilika kwa sababu mtu ambaye alitakiwa kuingiza nani, kwanza kuingiza vocal Joh Makini.
hivi hichi Kiswahili ulikitoaga wapi Oscar? Wewe ulikuwa unaongea kama mtu akaliwa hadi sasa tena ujue kitu. Au unajua unachekeshaga sana, mimi nabaki nacheka na shangaa.
Sasa hebu ngoja tuongee na watazamaji. Anachokileta hapa Baba Levo, sawa, ni chuki, sawa. Ni chuki, sawa.
Nyimbo nimemwandikia nikamwambia pita katika njia zako, sawa?
Kuniandikia
Hip hop ina nguzo hizi tano.
nyimbo Baba Levo, kuniandikia nyimbo, sawa, sio lazima wewe tena uniongoze nini cha kufanya.
Mwa Na Watanzania niwaambie hii nyimbo msisi ni utani, kaimba maisha yake. Kwa Mpalange linaenda limezaa kweli na mtoto na mke wa ndugu yake, na ametembea na mke wa bosi, ila sio baba yangu Lukuga, sio baba yangu Lukuga.
Usipotoshe Tanzania. Baba Levo, Baba Levo, usipotoshe wa Tanzania. Hii nyimbo nimeimba kwa sababu ya kuelimisha watu.
Punguza pombe kwanza, punguza pombe.
Hii nyimbo nimeelimisha kwa sababu ya
Ungejielimisha ukaacha pombe. Oscar anapenda pombe.
punguza na wewe kubeti. Kwa sababu kubeti
Kumbe sinapata hela, napata hela kwa pombe unapoteza hela.
ni starehe kama starehe zingine.
Yaani wewe unachojua gari kwa utangazaji unachojua ni kufanya hivi, kufanya hivi.
Unajua shida ya Baba Levo ni moja, sawa.
Shida level.
Sasa lakini ninachokueleza kwamba Bigi kaipenda. Madam kashaipenda Bigi,
Asema mdogo wangu, kukuandikia nimeandika vizuri. Nimeandika vizuri hadi Joh Makini kanipigia anauliza
kuna makosa mengi sana Baba Levo amefanya kwenye ngoma. Kama sio elimu niliyotumia na kama sio kumweka mtu sahihi.
ambao hivi elimu yako hivi waga ni elimu gani unaongeleaga wewe? Hivi ni elimu gani kiukweli? Yaani pale Wasafi nzima wewe una elimu gani kwa kweli? Yaani una elimu yako hivi wewe unadhani kutumia vimafuta kwenye kufanya ushenzi wa jua ndo elimu?
Baba Levo, nisikilize. Unachotakiwa wewe, unachotakiwa Baba Levo nisikiliza Baba Levo, unachotakiwa ni kumshukuru Bigi.
Nisikilize, ni tupo wawili.
Kama sio Bigi, huenda sasa hivi ungekuwa bado uko Kigoma.
Sasa wewe ni utuni, huna shukrani. Wewe mwenyewe bila Diamond nani alikuwa anakujua?
Mimi ni professional. Angalia hata vitu ninavyovifanya ni professional.
Professional wapi? Huyu ni Kiladaga, ni mwehu. Huyu hapa sawa ni mwehu kama wewe mwambwa wewe.
Mimi siwezi kubishana, sawa, siwezi kubishana na wewe. Ninachotakiwa hapa kufanya, sawa. Video Bigi ameniambia nirudie, sawa. Nimempigia Joh Makini, ngoja tumpigie Joh Makini tumsikie.
Alafu sikiliza, wewe kwa ukubwa wako si utafuta hela. Wewe sio kumuita Diamond Big. Yule ni baba yako. Wewe
Bigi kwa maana gani? Nisikize Baba Levo. Namuita Bigi kwa maana gani?
huo makini ungeuweka Saizi najenga unaniangalia. Hey, benki kwa maana gani? Au sikiliza Baba Levo.
Nisikilize Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo.
Wewe makini ungeweza kutafuta toka huko.
Namuita Bigi kwa sababu kwanza ni boss wetu.
Ngoja kwanza, ngoja kachukue kwanza ubunge Kigoma.
Sawa.
Ukija siku moja Kigoma nasema wekeni huyu hapa ndani na mamlisha mkoa peleka ndani huyu hapa.
Wananchi wanakusikiliza Baba Levo kwamba unataka kuchukua sasa hilo soko la jioni kila siku.
Ah. Wananipenda, nimeanzisha soko la jioni Kigoma.
Hebu nisikize hapa, natamani mpigie tada. Yaani wewe Baba Levo, kitu unachojivunia Kigoma, sawa, ni wewe kuanzisha ile soko la jioni.
Ehe.
Je, tujiulize, je, lile soko halikuwepo mwanzo?
Hai, nakwambiaje lile soko alikuwepo.
Ulichofanya wewe Baba Levo,
Wewe Kaliua umefanya nini zaidi ya kupimbia nyimbo za kwa Mpalange? Wanajua na mtu wa maana.
Kaliua, mimi sio mbunge. Kuna watu wamechaguliwa pale kuwa wabunge, sawa.
Oh, ndo nakwambia wanajua Kaliua wana mtu wa maana, kumbe upo huku kusema kwamba unasema nini?
Ndio nasema hivi, nisikilize Baba Levo, sawa. Mimi
Mleteni bia huyu.
hicho ndo kitu
Mama Ruby, mletee bia huyu.
shemeji yangu, hebu acha, kwa sababu mme wako anataka kujifanya yeye, basi ndo tumpe sifa kwa
Aache kweli. Aache kweli, upo kwangu, aache kweli.
Baba Levo, hii nini?
Aache kweli. Aache hizo bia kweli.
Okay, naomba ya baridi.
Ewa, baba huyu kwa pombe huyu watakujaga wakushone mikoa mingine. Kwa baadhi ya Chunya ulienda ukaomba omba pombe kidogo akubaki.
Baba Levo, unanivunjia heshima mbele ya mke wako.
Baba Levo, Baba Levo, mletee pombe.
Unachofanya ni kunivunjia heshima mbele ya mke wako, kwa sababu wewe una beti, sawa, mpaka tunapigiwa simu ofisini,
Mleteni pombe huyu mwehu. Hebu wangu chukulie pombe. Unachotaka ni pombe.
mpaka tunapigiwa simu ofisini, huyu kesho sijui kama atakuja na gari, tunafanya kuliokoa gari lako.
Afu watu washa kuchoka sawa. Watu washa kuchoka kila unapoenda bia hulipii. Wewe unakaa kaa hivi pembeni. Nini?
Chuki ni hii ngoma, hebu isikilize, hebu mwite shemeji yangu asikilize jinsi inavyoelimisha, sio mapiano yako yale unayoimba, sawa.
Mama Lubi.
Baba Levo, hayana chochote cha maana.
Mama Lubi. Mama Lubi ziba masikio, ziba masikio tunasikiliza hapa Uhanangwa. Zambi za mtu, zambi anazitaja live. Mke wako hapa hii aitumie nyimbo kwa umakini. Hii ndio umejisema zambi zote.
Baba Levo, Baba Levo, nisikilize, sawa.
Nyoko nyoko, nyoko nyoko, nyoko Mr. Usentaje.
Kwanza angalia kipande cha alichoimba Joh Makini, sawa,
Ndio imebeba ngoma. Yaani kibali cha Joh Makini kimebeba ngoma basi.
ndio nilichokiandika, sawa.
Ah, toka hapo uandike wewe.
Kama ungekuwa sio Chawa Pro Max, hii nyimbo ulikuwa unakaa, sijui umeelewa, ulikuwa
Ah, ulikuwa unakaa nimeandika mistari yote au nioneshe message yote na kutumia kwambia hii chomoa hii weka. Ulikuwa umezidisha matusi hadi unaweka kwamba sijui eti sijui eti ipitisha.
basi sawa, basi sawa. Baba nisikilize basi, sawa. Hebu ninachoomba hii nyimbo mfikishie Bigi.
Ah, bwana siwezi kumfikishia Uhanangwa. Ngoja niende zangu Kigoma hapa nikatafute zangu ubunge. Kula ni nitazoa. Kula naenda kuzoa, kule sio kuchukua ni kuzoa.
Baba Levo, wananchi sio wajinga hivyo.
Nyoko nyoko. Lete ni posti na posti pombe zako zote, lete ni posti.
Yaani wananchi, anasemaje, wananchi sio wajinga.
Na posti pombe zako zote.